We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise?
Rasmi mkutano wetu kwa kukamata anga, kukamata ardhi na kukamata mioyo ya watu wa Shinyanga. Tukamwambia Mungu nguvu zake ziwe pamoja nasi, uwepo wake Mungu uwe pamoja nasi katika viwanja hivi. Bwana akatende mambo makubwa. Tunakamata anga, tunakamata anga la Mwasele, tunakamata anga la Mwasele, tunakamata anga la Shinyanga, tunakamata anga la Mwasele, tunakamata anga la Shinyanga. Tunasitisha shughuli zote za uchawi, tunazisitisha katika jina la Yesu. Tunasitisha kila shughuli za uchawi katika anga hili kuanzia sasa. Anga hili tunaliweka chini ya mamlaka yetu, tunamiliki anga hili, tunamiliki malango ya mji huu katika jina la Yesu. Shughuli zote za kichawi, shughuli zote za kiganga, shughuli zote za giza, kuanzia sasa tunazisitisha, kuanzia sasa tunazisitisha, kuanzia sasa tunazisitisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ebo shaka entorepe abaradesha manderekato materekatu mapapapapa. Magonjwa ya kila aina yataponywa mahali hapa. Kansa zitaponywa, uvimbe utaponywa, HIV zitaponywa, wafu watafufuka, miujiza itazirika, deliverance itazirika, ishara na ajabu zitazirika katika jina la Yesu. Yes. Natangaza kuanzia sasa, mkutano huu umefunguliwa, umefunguliwa. Wanamshangilia Bwana, wanamshangilia Bwana. Hey, baba, baba. Yeriko.
Yes. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Yeriko, Yeriko, Yeriko. Bwana ametutetea. Sema, ngome zimeangushwa. Bwana ametutetea. Wote weka mikono juu. One, two, one, two. Ninatamani nikuone ukipigia Yesu makofi juu. Wa, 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 wa. Vigelegele.
Ninaomba nitoe shukrani za dhati kama mchungaji kiongozi wa kanisa la International Christian Gathering. Mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Pastor David Kabeho, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la International Christian Gathering. Kwa niaba ya kanisa tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ajili ya uwepo wa Mungu na majeshi ya Bwana mahali hapa, na kwa ajili ya Mungu kutupa neema na kibali cha kufanya mkutano huu mkubwa kabisa wa Injili. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa serikali kwa kupata kibali kutoka ngazi ya mkuu wa wilaya, yani mkurugenzi, mpaka ngazi ya uongozi wa mtaa. Tumepata kibali, tunawashukuru sana viongozi wa serikali kwa kutupa kibali cha kufanya mkutano. Bwana unatawala,
Unatawala Jehova, unatawala milele,
unatawala Mungu, Jehova Tabalai,
unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele.
Ataya,
Katika jina la Yesu tuna uhakika na wewe, tuna uhakika na wewe. Balusa hapatarabia shetele mahanta, anga hili, anga hili, anga hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, saike rapela hao malaika katika jina la Yesu. Sherema kalabayanta serihanta varia shetetelehanta. Sante Bwana. Basi unaweza ukachukua kiti chako ukakaa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uliopo mbali sogea, kama una watoto wako njoo nao, maana Yesu anaruhusu watoto waje kwa nani? Kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu mahali hapa na tunamwamini. Siku ya kwanza kuna vitu vikubwa vinaenda kutendeka katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo habari njema tuliyokuletea ni habari ya wokovu. Habari hii inaenda kuokoa maisha ya mtu jioni ya leo. Inaenda kumtoa mtu mmoja kwenye vifungo jioni ya leo. Inaenda kumponya mtu mmoja jioni ya leo. Yule aliyevunjika moyo, inaitwa injili ya wokovu.
Na mizigo ya kila namna, huyu Yesu anakuita na hiyo hiyo mizigo yako. Huyu Yesu anakuita na hizo hizo changamoto zako. Najua kuna dada mmoja ananisikiliza, anasema siwezi kwenda kanisani, mimi ni mbaya, mimi sistahili, mimi ni mchafu, mimi ni mzinzi, mimi ni mchawi, lakini nimeleta habari njema jioni ya leo. Yesu anasema njoo mwanangu, njoo mwanangu. Haijalishi dhambi ulizonazo, haijalishi uchafu ulionao, haijalishi masumbufu unayopitia, yeye niliyemleta hapa amekuja kuitoa kila aina ya mizigo, amekuja kuondoa kila aina ya viambazo kwenye maisha yako. Naye anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda, naye Bwana amemuizimisha. Jioni ya leo tumeleta mkutano wa Bwana viwanja hivi. Yesu anakuita mpendwa, akutoe mizigo yako, akutoe mizigo yako, akutoe changamoto zako. Mtu mmoja anaweza akasema, kwa nini nimfuate Yesu? Nataka nikwambie, ubaya wa mwanadamu ulianzia hapa. Mwanadamu akapoteza nafasi ya Mungu na yeye, upatanisho wa yeye na Mungu. Ndipo akaona hiyo vema, akaupenda ulimwengu. Hakupenda ulimwengu kwa kuwa tumevaa suti, hakupenda ulimwengu kwa kuwa tumehubiri Injili. Alitupenda kwanza kwa kuwa tulimkosea, naye akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Mpendwa, mpendwa, akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Nataka niwaambie watu wa Mwasele, huu ndio ukweli wa Mungu aliye hai. Hakuna mwokozi mwingine iwe duniani iwe mbinguni, ila ni Yesu, ila ni Yesu, ila ni Yesu. Hakuna mwokozi mwingine duniani na mbinguni anayetawala ila ni Yesu. Wewe jifariji tu kwa namna yoyote. Mimi nimemleta Yesu wa wokovu, sijamleta Yesu wa dini, nimemleta Yesu wa kuokoa. Yeye ambaye anasema njooni ninyi wote kwangu wenye kuelemewa na mizigo. Huyu Yesu alipokuja alikuta mwanadamu tayari ameshapotea, tayari mwanadamu amejificha kwenye kakichaka hivi kamoja. Yeye anasema kwamba njooni, njooni wenye mizigo yoyote ile, wenye kuelemewa, nami nitawapumzisha. Kama unasikia raha, unasikia habari za Bwana.
Amina, ni muda wa kumsifu Bwana.
Yoshua alisema na sisi tunasema kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Tukaombe kwa ajili ya kufungua mkutano wetu. Achilia nafsi za watu, achilia nafsi za watu wa Mwasele, achilia nafsi za watu wa Shinyanga, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao. Tunaziteka nafsi zao, tunazikamata nafsi zao, tunazikamata nafsi zao, tunaziteka, tunaziteka kwa ajili ya Kristo. Ewe mfalme wa giza, achilia nafsi, achilia nafsi, achilia nafsi, achilia nafsi, achilia nafsi, achilia mateka huru katika jina la Yesu. Shalabakateria anjalabakaria bakaya materabakaya makeria matea erebokeria batelia baka anjalabakaya makorabatea matarabakaba epekete pai apagadosa materibakada eperakadiza mandoroboberia basia repakaya makarabasia enjalabakaria basita maradia saka. Ewe mfalme wa giza Shinyanga, tunakuamuru kila nafsi uliyokamata, kila nafsi uliyoshikilia isimpokee Yesu, tunakuamuru iachilie, tunakuamuru iachilie. Achia nafsi, achia nafsi, nafsi ziokolewe. Achilia nafsi za Shinyanga, achilia nafsi za watu wa Shinyanga, nafsi zirejee kwa Kristo, nafsi zimpokee Kristo katika jina la Yesu.
Manduri bakute ratakabarika turi makatai jelemanda rabiri katara makuza manduri bakuri makatara mandura mazuza pala jalakaperi jelepera jeleperi masupa mantalepepele katarabadia. Watu wa Mwasele, watu wa Shinyanga wakajue ya kwamba wewe ndiye Mungu pekee unayetawala shalipa pa, na wakajue ya kwamba sisi ni watumishi wako Bwana, umetuchagua na ukatuweka kwa ajili ya mapenzi yako. Shalaka pe.